Wagwan, wagwan, wagwan. We, hey, 2 weeks tumechukua hiatus ya wiki 2 manze, Foul and One. Technical problems after technical problems. Ni kama watu wameanza kutuendea kwa wangwana. We, hey, poleni sana. Tunaomba msamaha bana. But we are back, we back like we never left bana. Hey, Pato, wewe umekuaje bana? Engineer, hawakuoni lakini wanaweza kusikia. We, hey, uko firi? Hey, manze pia mi niko fiti, niko fine. Nashukuru manze. We are back here bana. It has been a busy 2 weeks. That's why hatuja record anything. Najua last week yote tumekuwa mambo ya show. So we are here now. Haitwagi show, ni trade fair. Nairobi Trade Fair. Yeah, so imetupoteza kidogo but we are back. Tuko hapa mazee. Mambo ni mingi imefanyika, lakini kabla hapo acha kwanza nipige intro. As usual, I go by RJ Putback Wanjala, aka the, sitaki kusema retired juu nimeambiwa nirudi. They are missing me. Najua mazee team haiendelei vizuri bila mimi, so naona ni kaa ndarudi. Yeah, retired mazee, positionless player hapa, built for the 90s. Mambo ni mingi na inafaa manze tuongelee a few things zenye zinaendelea kwa sport yetu, basketball that we love as usual. Wase wanajua manze, we are the representatives of the people. Niliona nimeishia Nyayo a few weeks ago na wase wananiita Mandela. Bosire. Bosire ananiita Mandela manze. Mi ni freedom fighter. Manze, mi nilisema ndapigania haki za wanyonge hata kama si mingi tunaweza fanya hiyo kidogo, kelele hiyo mpaka itasikika mazee. Kuna mahali penye tunajua itafika. Na tulisema we are not going to relent for us kama Foul and One tutaendelea. So mambo ni mingi. Ndaanza na kureact kitu yenye ilifanyika, I think it's a week ago. Poleni sana, tumetake time. Although niliona other people have reacted on it. Nderito ali react on it. At least Nderito najua kama kawaida ule, hakuna kitu inaweza mpita. Rada yake inakuwaga hivi. Anawanusa kila mahali, hawawezi toroka. So kulikuwa na interview. Deputy Secretary General alienda kwa TV pale Citizen, akasema some things that ruffled my feathers. Mimi kama mshikadau wa mchezo wa vikapu sikufurahi sana na hiyo interview. Kuna vitu zilisemwa na sikufurahi sana, but okay, first of all, sikufurahi that the people who were there were not us. That is one. Nikisema us, namaanisha those who know what's going on in the sport. So kuna venye aliachiliwa kidogo. Yeah, she got off the hook kiasi, but some of the questions zilikuwa legit from those people. Ni kama walikuwa wameconsult hapa na pale, but most of what she was saying hata haikuconvince wenye walikuwa wanamuuliza, na hata si watu wenye wanajua bake kwa undani sana. Maybe they know, but not what we know. So the next time manzee kuna interview kaa hiyo, naomba Mungu sana na wenye watakuwa wame organize hiyo interview ama kitu kama hiyo, watuite sisi tuende tuulize maswali zenye zinafaa kuulizwa hapo. Mimi ningeenda nikae na yeye hapo, angetoka. Angetoka rahisi. All the questions were going to be the hardest ones. So nilipenda venye interview yenyewe ilianza with violence. Of course nilifurahia sana huyo journalist. Alianza na kuuliza swali mzuri sana about the state of basketball. Alafu our good deputy secretary general akadanganya that kuna improvement na growth kwa bake, which we know is it's not, hiyo si ukweli. That is a lie. Yani hiyo ni ile unaniangalia kwa macho na unanidanganya.
We all know that basketball is going through some things. Tuko kwa ile phase yenye ni ya revolution, yenye tunasema manzee it's do or die. So the state of basketball is not, basketball has not been good, like mi naweza sema the last maybe 7-8 years bake imekuwa on a nosedive. Tumeenda kwa slump ingine mwenda sana. So please usidanganye watu that kuna improvement, usidanganye kuna growth. That one for players, I will say yes, maybe players are improving individually, they are growing individually, personally, at their own capacities, but federation, no. Hakuna improvement, hakuna growth. There's nothing you guys have done to improve this game. There's nothing you've done to grow this game. So that was a lie. And because anajua alikuwa anadanganya, she jumped into the good stuff after that question. Akaanza akarukia kwa mambo ya 3 on 3. Oh, we went for the World Cup, sijui what. Stop lying to people bana. Watu si wajinga bana. Eh? 3 on 3, sema tu kweli. Kama ni mademu wali qualify for the World Cup, just say, don't, usiseme in general ati you know, alafu anaulizwa hata communication kama nini hamna. Ameshatoka kwa 3 on 3, asharuka kwa Morans. Kitu yenye Morans ilifanya 6 years ago, 5 years ago, ndio hiyo tena ameileta hapo, ameichanganya na mambo ya 3 on 3 kidogo kidogo, ameruka kwa mambo ya Lioness, of which kwa Lioness I can give it to her because she said the truth. Lioness haiku qualify for Afrobasket for the first time in a very long time. So she said the truth hapo, but everything else was a lie. You cannot uulizwe ka kuna growth nini, unaanza kuruka kwa 3 on 3, unaruka kwa Morans, unaruka kwa sijui nini. Just tell the people the truth that basketball is suffering, we need help. Tusaidiwe mazee, tunahitaji msaada, tusaidiwe. Sasa ukienda una paint a very nice picture of everything. The people who are supposed to help us wanakaa pia huko wanaona, ah, kumbe mambo inaendelea fiti, wacha iendelee tu. And you know you are lying. We said, please, if the emperor is walking naked, tell the emperor that you are walking naked. Usimdanganye jamaa manze umedunga uko fiti na tunajua ako ndethe. Mwambie ukweli. Let us stop being sympathizers. Let us stop being watu wa kuentertain mediocrity kwa bake. It's not helping us. We know you are protecting the bag, but that is just you. What about everyone else? Think about that. Usiende kudanganya watu na unajua kenye unasema it affect millions, thousands of others behind you. Yeah. Ukisema kuna mpaka refreshments and I don't know drinks and I don't know what. Do you give them to us for free? Let us just, unajua that is, hiyo ni yani ni, we are just, I don't know. Hata mpaka saa ingine nashangaa, man. And then, of course, she was asked about the league. She said the league is growing. Boss, league ina grow wapi? Mimi sijui. Ni street league ama ni league ya KBF? I don't understand. The league is not growing. Hakuna mahali ina grow. Mimi nimesema maybe players are growing. Not maybe, some players are growing. Wanajiprove. They are okay. They are good. But the league is not growing. It's not growing. Why? Kwa sababu kuna mismanagement. Simple and clear. Enda kwa TV useme hivyo. Sema kuna mismanagement, so but because you love trips, you want hizo ma allowances, you will lie so that your bosses can see, hey, huyu manze, this huyu foot soldier ako fiti. Ameenda ametutetea. So next trip jina yake hapo ikuwe ya kwanza na hiyo ka allowance hapo pia aekewe. So you just go and lie. The league is not growing, hiyo ni kweli. Akaulizwa about basic things manze, like fixtures. Fixtures tumelia hata hapa kwa Four and One. We have been crying about fixtures na tumesema manze, whoever is in charge of the fixtures is doing a very bad job. Hawa ndo watu wanatu derail. These are the people who are pulling us back. What is very hard for you kututengenezea fixture ya kalenda mzima, mwaka mzima? Nini ngumu? Pato, nipe siku mbili uone kama siwezi fanya hiyo kazi. Nipewe tu 2 days ni uone kama siwezi tengeneza fixture ya mwaka. But there's a reason why Fixture inatokanga weekly. Do you know the reason? I'll tell you the reason. The reason is because these people thrive in chaos. Ikiwa hivyo, somebody is going to get something out of that. Eh? Intentionally, fixture itatolewa on Wednesday, Thursday, and then anajua ata inconvenience some people, so those people will want to spend some money kufanya hiyo kitu hii, unajua, iende their way. So that is why, juu anajua akitengeneza fixture moja mzima ya mwaka, hakutakuwa na shortcut. Hakuna shortcut. So we know the reason why fixture inatokaga nusu nusu nusu. Hiyo ni nini? Hizo ni vitu tuliachana nazo 1970s huko. We cannot have fixture ya half, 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 half. What are we doing, bana? Hatuko hapa hivi kucheza mapickup za mtaani. Hii ni league, bana. Tupeni fixture ya mwaka tujipange. Self-sponsored teams zinaumiaga sana. Sababu we next week mtu anakupangia uende Coast. My friend, walkovers zinakuwa mob. Enda Kisumu, enda wapi. Na unajua hizi ni vitu zenye hatuchezi bake pekee because haitusaidii. We have other things to do, we have to plan. So tukikaa chini tunajua after 1 month and a half tutakuwa tunaishia Coast, tunajipanga mapema, kila mtu anaambiwa ya buda, kama ni transport tutafute. Do ya nini, accommodation, kurudi, food, itakuwaje, hizo vitu zote. But ukitupangia fixture wiki wiki moja moja, hiyo ni usituenjoy, boss. These are things that can be done in a day. Unatuambia yeye alisema ati anaweza tengeneza hiyo maneno in a month. What is that? Alafu akaulizwa maneno ya nini? Kwanza hapo kwa fixture alianza kublame universities, institutions, oh, sijui nini. And that is what we are saying. Ingekuwa inatoka ya mwaka, it's easy. We know university ikifika hapa time fulani game zao hazitakuwa. Ama nini? Hai affect league in any way. We know how to go around that. Lakini unajua university haiwezi enda na nini yenyu na venye nyinyi mnawapanga. Hamtawapanga, boss. Ati jua anafunga shule, hawa wanaishia na program yao. So if you want to do these things, wafanyie mapema. Watengeneze fixture yao, then they are going to know. Hii time yenye tunafunga, tunaweza sema ni aje, we will keep our players waendelee kucheza. We know what to, si ati after a week ndo tunaanza kujua, maze, kuna university fulani haitakuwa, kuna institution fulani, oh. Mpaka nasikia siku hizi ati mnaweza sema player wetu Otero hayuko, hatuchezi game. Hivyo ndo alisema. Ati kuna matimu husema hivyo. Mi sijawahi ona hiyo, my friend. Ati Otero hayuko, so hii wiki asi hatuchezi mpaka Otero arudi. Hizo ni nini hizo zinaendelea kwa hii league? Mi hata saa ingine nashangaa sana. So please, Secretary General, madam, please, hii monkey business haitusaidii na kitu yoyote. We want you to be honest, we want you to tell the people the truth. Alafu kulikuwa na hiyo story ya hiyo kesi ya Dikembe, yaliulizwa pia, akasema, oh, kulikuwa na injunction, but she lied that the AGM was done according to the provisions of the constitution, which is a lie. That is why kesi ilipelekwa kotini. It's because you guys did not follow the constitution. Kama hakukuwa na quorum, kama hakukuwa, there are things you guys know what you did. That is why kulikuwa na hiyo kesi. So again, why lie? Just say the truth. Tulipelekwa, alafu anasema a fan and a former player. What do you mean a fan and a former player? So that ikae ni kama ni kesi yenye haina maana yoyote. It doesn't matter. We don't care if it's fans or former players wenye waliwapeleka kotini. Kenye sisi tunataka ni you guys to be accountable. So when you just go there na useme a fan and a former player, so it was nothing. These are the things we are saying now. We do not need these people in these offices. They are just eating our money. Hakuna kitu ingine wanadu. Akasema there are some teams that have not yet complied to the Sports Act, which might be true for various reasons, I don't know. Maybe hiyo inaweza kuwa ni ukweli. But if that is the case, hiyo ni kazi yenyu, si kazi ya kukuja kutuambia kwa TV, haitusaidii. Then there was a question of communication. How are you guys communicating? We don't know. Mimi sijui venye federation you communicate. Buda, mi sijui. Where do they communicate? Mi naonanga Secretary General ameandika barua na ikawekwa kwa Facebook, na si yeye huweka, itawekwa na another second party, third party, ndo muipate. They are always hiding somewhere, so we don't know. KBF sidhani kama wako na page yao Facebook. Kunayo kweli ya KBF? I don't know. Wako na Instagram account? Sidhani. Wako X kweli? I don't think so. TikTok sijai waona. YouTube channel? Na tuko age gani buda? Digital age. So what they are using ni smoke signals, Morse code, I don't know, shouting kwa market, mi sijui. Whatever they are using ni kitu outdated. That is what I know. Maybe moshi inashwaga Nyayo huko. Mkiona moshi Nyayo mnajua nikaa tunaitwa huko majamaa leo, sijui kuna mkutano ama ni nini. Maybe that is the way, ama labda wanatumanga ma messenger venye zamani. Toka mbio na barua upelekee wasee huko hivyo Kayole ama sijui wapi. Because we don't see them anywhere. Where kwa hii age, and it goes to show you hawa watu ni wa aina gani. They are old people. Hawajui kutumia Instagram na nini, na hawawezi upload video kwa YouTube. Waambie tuone. Mpatie phone ama lapi umwambie upload saa hii video uone. Hawezi. Hao ni wase wamesha watu wa zamani. Idea zimeisha kwa kichwa, hakuna kitu yoyote. So I don't see any reason of us even being with these people. Communication ni poor, that is the fact. Hakuna kitu wana communicating. That's why even the team that was supposed to represent us kwa World Cup haikuwa inajulikana. Nobody knew because there's no communication. Waliulizwa, how comes we don't know? How do you communicate? We don't know. Hiyo hatujui. So akaulizwa how the league can grow through sponsorships. She ran away from that question. Do you know why she ran away? Me, I know why. Mismanagement of funds. Angeisema. That is why we don't have sponsors. That is why it's easy for them to say, teams look for sponsors. So I look for sponsors and I go to a league that is corrupt. Are you kidding me? How? How is that going to work? Nitafute Safaricom, Airtel, nani, niwalete kwa league yenye iko na corruption. How is that going to work? It's not going to work. Tengenezeni league kwanza. Toeni hawa watu wote wenye wanakula pesa huko hivyo juu. Then sponsors, we are going to look for them. Kama nataka teams zitafute sponsors. I'm not going to look for sponsors wakuje kusponsor team yangu yenye iko kwa league mbaya. That one is not going to work. So she didn't answer that question. Alitoroka, akaingia kwa mambo ya, oh, tunatengeneza ligi ya under 16, sijui nini. Hizo vitu zenye mnatuambia ni zenye tunawaforce mfanye. You are not even willing to do them. We are forcing you guys to do those things. Unaona? So she ran away. Akaulizwa swali ya mwisho, how she's going to deal with the mess ya fixture. How long is it going to take? 1 month. It's going to take a month. A month. Buda, a month. A month kama nacheza Saturday na Sunday, nimecheza game ngapi? Saturday na Sunday, Saturday na Sunday. Game 8. Game 8 si nimecheza half of my games. So after nimeingia playoffs ama nimetoka ndo mdeal na fixture. Hiyo ni kutuambia nini? Fixture one day imetosha. Na mnajua mahali penye shida iko. Toeni huyo mtu mwenye ako kwa fixtures, hakuna kazi anafanya. Kama imewashinda hiyo job, we can do it for free then. Tuacha tuifanye bure, pato. Tuwatengeneze fixture for free. Na tuwaekee pale kwa Facebook juu wanaogopanga. Tutengeneze ya mwaka mzima, tuwape kwanza sample. Waone kitu yenye tumefanya. Itatuchukua siku moja. Mimi hiyo ni kitu najua, one day is enough. Nikianza hiyo kazi asubuhi, jioni nimemalizana na maneno ya fixture. How is it going to take a month? Story ya fixture, it's not making any sense. Hiyo ni incompetency of the highest order. Toka kwa hiyo ofisi, resign. There's nothing you're doing. So that was that. Kulingana na hiyo interview. For those who have not watched it, unaweza enda YouTube, don't even watch it. Wachana nayo. Hiyo una waste time yako.
So kitu ingine yenye ilifanyika poa, kulikuwa na hiyo 3 on 3. Timu yetu ilienda ikatu represent huko, both teams. Nyati na ya mademi nitongaje? Ama zote ni Nyati? I don't know, hizo team Nyati. So they went there, walitu represent in Poland. For me, I can say at least they did something that was worth it. The team was okay. I loved that they competed huko. Hawakwenda tu kuparticipate like the previous tops zile zilikuwa huko North Africa, I don't know ni Tunisia ama Algeria. I saw improvement kwa maplayers wengi, which was a good thing. Koja was okay. Eli was as usual beast. Brans alikuwa hapo na Trevor, which was, I can say it was not a bad team. They went there, they did what they could do given what they were provided. Waliwork na kenye wako nayo. So the results we got ni tuliipata kulingana na kenye tuliwapatia. Hiyo ni input ilileta output, si ndio? So that was that for the men. I don't know, did they win a game? I don't think so. The women, Medina, Marianne, Merilisa and Barbara, they did a good job. Niliona magame zao. Madem, as usual, they are always phenomenal. They were very, very good. I enjoyed watching their games. They know how to play this thing. Hii 3 on 3 wanajua hii kitu hao madem. They are very good at it. Wanajua kutumia size, wanajua, like, they are good. They are good at what they're doing. Hata ile game yenye walicheza na US, I watched that game. I saw, nilikuwa na wasiwasi manze inaweza kuwa blowout. But manze hao mademu walicompete. Walipatia US a run for their money. Which was, it was very nice to see. I felt proud watching them, na big up sana manze. All the players who went there, I na salute. That was a good job. For Eli, I'm going to talk about the dunk, of course. Hiyo siwezi kosa kuimention bana. That dunk was just, hey. We. Hey, ukiona dunk, mtu akipatiwa comparison to Vince, boss, kenye umefanya si kitu ya kawaida. Just know that that dunk was sick. It was stinking all over maze. Ilikuwa noma.
And I saw in interview alisema alikuwa na retaliate because aliblockiwa.
Man, that is what we need. Akikublock unampelekea. Kwa sababu alikublock akakuongelesha. Wewe pia unampigia dunk unamwambia buda unaweza ni block mara moja tu. Shika kichwa yake unamkulisha mavitu hapo manze na kumwekea kitu kwa kichwa. Kwani iko nini? Alafu bado akamfuata akiflex akimwongelesha, we nani wewe buda bana. Mi by the way mi hufurahiaga kuona vitu kaa hizo. When I see that I feel that that is what we want. Hiyo ndio kitu tunataka kuona bana. Even if we lose the game, but kuna kitu tunatoka nayo hapo tunasema manze hii ina show promise bana. That was it, it was yani hiyo dunk manze ilikuwa noma. It was one of the best dunks I think in the history of 3 on 3. Dunk moja muenda sana. So for Ellie Odhiambo, man, thank you for that highlight. As Kenyans we are happy. Foul and one, sisi tumefurahi sana. Juu tunapenda violence bana, tukiona vitu kaa hizo tuna feel poa. Apart from that, I think kuna kitu nilikuwa nataka kuiongelelea real quick. And this is where now me I just go bananas. Hapa ndio mahali penye sasa you poke me, you just poking the bear, and I don't like this. Kwa sababu I don't know what's wrong with these old heads. Let me call them old heads. Old heads are just, they think they have everything their way. It's either their way or no way. That's a fact. So this is, hii ni kilio yangu leo. After the tournament, Nderitu alienda pale kwa Facebook and he said some things. Akasema, oh mazee, akuja kuwa na unajua performance fiti the last few years. Akataja some events zenye zimehappen in basketball zenye zilileta bad results, poor results for the country, nini nini, like he was trying to put someone into account, unaona? So old heads, they don't like that. Nderitu akianza kusema vitu kaa hizo, now they cannot attack Nderitu anymore. They start attacking his character, unaona? Mtu anaanza kuambia Nderitu, au wewe hata huwezi enda layup, kuja utufundishe kwenda layup. Nderitu does not owe you a layup or a dunk or a block or anything. You are a servant of this country because venye ulikubali kuenda hiyo assignment, ulikuwa unaenda kurepresent nani? Kenya. Ulikuwa unaenda kurepresent hii country. And Nderitu as a Kenyan akona hiyo right ya kuuliza, why is it that this thing is not working? Hiyo ni do ya Nderitu, hiyo ni do yetu, hiyo ni do ya kila mtu yenye inatumika huku nje, si ndio, Pato? So there's no way you're going to tell me that wewe hautaki Nderitu aulize maswali. So someone, not someone, this is one Coach Tony Ochieng, coach wa Strathmore University, akaingia pale kwa comments akaambia Nderitu some things, unaona? Huyu, why are you always negative? Oh, let the online petition yenye ulianzisha isaidie, sijui nini. Like, buda, umetoka 3 on 3 North Africa, sijui ulienda gani ingine, you have not given us results, my friend. When you don't want us to ask you, unajua hii ndio shida ya mi hushangaa sana, Pato. How comes, why did you, mbona ulikubali kwenda? Si ungekaa home kama utaki criticism? Because when you go there, we expect results. Hiyo ndo kitu sisi hatutaki kujua vitu mingi zenye zinaendeleanga huko kwa chuo, hizo ni zenyu. For us, we want to see results. Tunataka team iende, team ishinde. Wewe ushaisikia nani akiongea juu ya madem 3 on 3? Nobody talks about them because we see what they are doing. For the men, we have a problem because as much as we feel we have no problem with the players, given what they are, unajua kenye wanapatiwa kuenda kurepresentia, like they work with what they have. So me, I have no problem with any player. Wewe ni coach, you have a track record. Tuliambiwa these people are criteria yenye hutumika kuingia kwa national team at any capacity ni performance. That is what they told us ile time tulikuwa tunazusha juu ya national team, walituambia ni performance. So for me, niko na swali kwa Coach Tony. Wewe umekuwa Strathmore miaka ngapi? How many years have you been in Strathmore? The caliber of players that have been at your disposal, au maplayers wangekuwa in any other team, trust me, wangekuwa wamewin championship, because we have seen some of the players wenye wametoka kwa hiyo team, they went on and became champions in other places. Mbona wakushindia Strathmore? So what criteria was used to select you to be the coach kwa hiyo 3x3? Kwa sababu hatuoni achievement, and that is what they said. We look at what you have achieved, we looked at the performance, tukaona ya huyu player, huyu, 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 na pia ya coach. This is not a winning coach. He's not.
Kocha wa KPA.
Yeah, I would have preferred Ojuku akuwe coach wa 3 on 3 kwa sababu nimeona akishinda. He's a winning coach. Tony amekuwa Strathmore for the longest time. He's never delivered the goods. Hajawahi, and probably he will never. So nashangaa when Nderitu asks why you are not performing, actually hata kwa amekuuliza, alisema tu kuna hiyo shida hapo kwa hiyo 3x3. You didn't have to go and tell him, oh, sijui mambo ya online. We know wewe pia ni sympathizer wa federation, and the reason why you are getting the job, we know why. When you become a sympathizer of this federation, they reward you. Hakuna anything else hapo yenye tunaweza sema that Now tumeangalia Coach Tony, he has a track record of winning. Winning what? Winning what? How many league games does he win every season? Yenye timu ingine haiwezi. Hajawahi win title ya KBF. So yeye anakuwaje coach wa 3x3? It makes no sense. It makes no sense.
They need to revise the coaching.
We need hiyo 3 on 3. Ilmi Ali, founder wa, yani yeye I think yeye ndo godfather wa 3 on 3. He has been fighting for this thing for the longest time. And I know Ilmi, wherever you are, you want to leave a legacy. Na kama unataka kuacha legacy nyuma kwa 3x3, please revise manze hii nini yako yote. The team, the structure mzima, tafadhali revise it. These people are never going to deliver goods for you. They are going to defecate on your legacy. Hii ni fact. We are just telling you the truth. Toa Coach Tony kutoka kwa 3x3. I think kuna 3 players kwa hiyo team still who we need to review them. Roster spots zimekaliwa na wase wenye they are not delivering for us. El is good, we know. We have seen him Kenya anafanya. What about the rest? Tuko na maplayers huku hivi nje wanoma. Dima yuko hapo, he's young, he can do the job. Clinton, we look around, we see same size as the big who's there and is not doing anything. He's a better player, high motor, more aggressive. We can use him there. He's also young. So we don't even know. I think criteria yenye pia ilitumika maybe kuselect the players who are there, some of them is a bit mbadala. But people don't want to talk about these things. Kila mtu anaogopa. Hakuna mtu anataka kuambia ukweli. But for us, we are going to tell you the truth. Coach Tony, please. Mi ningekuwa wewe, ningekuwa nimeresign. All those tournaments zenye umeenda kila kitu hujawahi tuletea any results. What are you still doing there? But we know when you come, kila mtu anataka kusema, hey, 3 on 3 manze, good job guys, good job. Kila sympathizer utamuona wa federation akisema good job, good job. You guys represented us. So because mnajaribu kujiposition mahali so that you can get the bag. We know that.
Coach akilose game
Yeah. Hiyo ni fact. We know.
Coach akilose game anafukuzwa. Coach mgani anakuja?
Coach, we know that. But hiyo ni ukweli. Any coach who has a losing record has to be fired. Enda home. Let's try someone else. Maybe they are going to do a better job than you. Kuna makoch huku wenye niko sure wakipatiwa hii 3x3 na waachiwe hao wenyewe wa select players na criteria yenye inafaa. Hiyo kitu hatutakuwa tuko na hizi mashida zenye tunaona. And then you want to come after not giving us results, mkuje tuwaambie, hey, manze, congratulations, you, it's okay, mulipanda ndege mkaenda, congrats for that. What about the wins? Where are the W's? We want to see the W's. Hiyo ndo kenye si tunashughulikia, hakuna kitu ingine. So that is what Nderitu was trying to tell those guys. You guys need to be accountable for these things, and we are going to ask you. And the biggest problem with the old heads wenye wako kwa hii federation and their sympathizers, hawajazoea criticism. Hizo miaka zote wamekwanga wakifanya vitu na kifua. So sahii wanaanza kushangaa, hey, kuna watu wameanza kutokea huku chini chini that guys who are standing up against them. Na tunawaambia ukweli that you guys, we are going to hold you accountable for all the things that you are doing. We are watching and we can see what you guys are doing. Haitaenda tu ati mnaenda mnafanya vitu fua alafu inaisha. That is not going to happen. We will be asking you questions. Na tutakuwa pia tuna audit manze. Because mnatumia do zetu, mlikubali job, so you are using our money. We are going to ask you people questions. We need results in basketball now. We need results, not tomorrow, right now. Tunataka results kuziona. Si kuenda kukula do, kukula trip, mrudi tuwaambie, hey, good job, good job. You guys went there. What represented what? We want to see results. Story ya representation hiyo ni yenyu.
Hata mimi na Pato na Ombam na Mafusa tunaweza enda to represent na turudi bila W. Si tunaweza do hivyo? Kwani Pato, is it hard to lose a game? It's not hard. I go there, niende ni ball watch the whole tournament, nishinde nikikimbia around screens and doing sijui vitu gani zenye wanadu and come back. Nimerepresent country, but what have I brought? Nothing. So should I be congratulated for, ni congratulate for representing Kenya? No. When I need results, bana. So please, sympathizers wa federation, just know that we are going to ask you guys questions, whether you like it or not. If you guys don't deliver, we will want to know why you didn't deliver. We are going to call you out, and we know where the problem is. Shida tunajua mahali penye iko. Everyone wants to secure the bag. Kila mtu manzi anataka hiyo do. So you know the only way ya kuget pesa, kuwa on the right side of the federation. Ukiwa huko manze kissing their behind, they are going to say, "Yeah, we manze, we ni wetu. Tukule pamoja." Na tunajua ni wengi wenye wako hapo. We know so many of them, so it's not like we don't know you guys. Yeah, so hii by the way, hii ni message ya CS wetu Ababu Namwamba. Ababu Namwamba, please just know that sympathizers of this federation are still hijacking this game. They are still pulling us behind. These are the people who are not giving us results year in, year out. They will recycle the same people. Utaona tu hivi karibuni national team inataka kuenda on a duty, foreign duty, then you will see sympathizers wanaanza sasa kuletwa. "Wewe nani, tumeona kuna mtu fulani amekuwa pale kwa Facebook, very active supporting the federation. Huyo we must consider that person." There is no any other criteria that is being used. So CS, please, we are asking you and we are begging you, please, we need to clean up this federation. Bado we are still calling for a disbandment of this federation, and we want thorough manze audit on these people. These people have been misusing public funds and they are misusing their offices, and these are things that are not being talked about. So many people are afraid. Watu wataenda tu kuongea kwa FB. You will see, even when this video tukishai upload pale kwa YouTube, you will see they will come pale kwa Facebook, maybe watu wawili watatu waandike vitu mbili tatu about it, but nobody is going to talk about. But the good thing is they are listening. They are listening. We do not care whether you respond or you don't, but you are listening to us. So we are just asking manze, our able CS, please clean up the mess yenye iko kwa Basketball Federation. NBA is ready to work with Kenya, and they are not going to work with us with this federation that is there. Nothing good is going to come out of that deal. Trust me, hakuna kitu poa itatokea kwa hiyo deal. Utasikia tu NBA imekam kidogo kidogo imeisha. Hakuna hata mtu atajua venye imeisha, labda do ilitumwa, labda nini. So right now they are busy positioning themselves. Kila mtu ameanza kujieka kwa meza, unaona deal ya NBA imekam, so wacha tujaribu jaribu hapa kukuwa wazuri hapa na pale. Unajua, we sympathize with the federation, tuwachoche venye wanafanya job so that we can be given those jobs. And we know exactly what these people are going to do. These people are going to milk this project hiyo ya, and please isiekwe under a federation. Any official mwenye ako kwa federation asideal na anything NBA, whether it's coaching, kama ni coaching nini, isijaribu. Afadhali CS atutafutie committee, caretaker committee yenye itadeal na story ya NBA. Hawa watu wacha wakae na vitu zao zenye wanafanya huku as you look for a way of cleaning the mess that they have been doing hapo kwa hii federation yetu. So please, anything ya NBA, Mr. CS, tafadhali usijaribu kuachia hawa watu hiyo kazi, watakuharibia jina. They are going to spoil whatever you guys are trying to do. We know it's good for the sport.
We know it's good for the young people. They don't care about the young people. And it's funny to me because, Pato, unajua kitu funny ni nini? Federation, nobody works. In the league, players work, but players don't get anything. Federation are getting paid. So I don't understand why you are paying someone who's not doing anything. I'm the one who's going to the court. I'm the one who's going for practice. Mimi ndo ndaenda magame. Mimi ndo ndaspend pesa yangu kufanya kila kitu kujitibu, but I am not getting anything. Mse mwenye amekaa tu mahali doing nothing ndo anakula do. So how does that make sense? And then nataka pia CS ajue that as basketball, I feel we are overrepresented. We do not need a chairman, a vice chairman. We don't need a secretary general and assistant, treasurer assistant, team manager assistant. For what? In a league that is not bringing even one shilling. Fixtures na assistant wake. So hizi macheo zote kwa federation yenye haigenerate hata bob moja. How are they getting paid? They are going to milk dry whatever resources are coming from up there kwa mamishahara zao. What we need is one chairman na mse mmoja mwenye anaelewa stori za do. What else do we need? And mse mmoja wa fixture. Hakuna anything else that we need. Hizi vitu za sijui ma TM, oh, sijui nini, we can just appoint one mse mmoja tunasema we, because they don't do anything. Hizi macheo zingine zote zenye ziko hapo ni a waste of our resources. So please, Ababu Namwamba, basketball is being overrepresented. We have so many leaders up there who are not doing anything. They are just eating money. Kazi ni kukula. Sasa mi nikiuliza SG na assistant ni wa? What are they doing for us? There's nothing they are doing for us. Watu wenye hawezi toka nje walete sponsor hata mmoja. Mimi nikipatiwa saa hii jina ya federation hiyo KBF, ndatoka na ni get sponsor, haiwezi nishinda. Tena haraka sana. Waezi attract even one sponsor. Leo mpaka wa leo hawawezi hata jaza hiyo gym ya Nyayo minus the players who play there.
Ask them what happened to Junior NBA.
Junior NBA, a very, very good question. What happened to Junior NBA? You think we don't know what happened? We know what happened. I think CS anaweza kuwa anapata hii information. Afuatilie ajue what happened there. These people cannot do anything for basketball. That is the truth. They have no idea. They are clueless. Hiyo Nyayo mtaambiwa mnacheza game moja leo, kesho mnaenda outdoor. Mkiuliza kwa nini, ati kuhire hii arena ni expensive. What do you mean it's expensive? Do you need do ya serikali kuhire Nyayo? You have already gotten the facility. Why can't you use it to get money to continue hiring it? Tafuta sponsors. Mafans watakam kama kitu iko fiti ni quality. But you guys have no idea. Hakunanga anything mnafanya. Ukienda Nyayo tu ni kuboeka tu. Watch game uende home. Watu wako 1960s. They're living, sijui hata wanaishi life gani. Nyayo naonanga mapicha zingine zinapostiwa pale Saka 1980 something. Nyayo ni the same same. Hakuna kitu ishawahi change. So we are wondering, what are you guys doing? Look, you cannot look for sponsors. Now you want to blame teams. It cannot work that way. So please, Ababu Namwamba, tafadhali tunakuomba, CS, we are still mounting pressure on these guys. We don't know, me, I don't know who elected them. Nobody knows who elected them. They are the ones who know who elected them. They are not representing us. Hawatuwakilishi hata kidogo. They need to go home. So with that, I think nimesema kila kitu yenye ilikuwa kwa chest yangu for those 2 weeks. Manze, we are sorry we have not posted anything for like 2 weeks. Tumekuwa busy hapa na pale. We had an episode, but kukakuwa na technical problems. We could not release it. So we will continue giving guys manze content moto moto kama kawaida. More things are coming. I think in the next few weeks wataona activities mingi sana za Foul and One.
And we are smelling these people, tunawa smoke out of their holes. Mahali penye wamejificha jificha huko tunawanusa, watu wangu. Antena ziko juu. We are still with you guys. Anyway, manzee, majamaa, I think hiyo rant imekuwa ya kutosha kwa leo. Pato amenichocha. Yeah, manzee, bana, on the engineers count bana, wacha nimalize tu hii kitu. Waga ni mbaya.